Kwa tunaamini na tunafurahi kuona kwamba kwa mwaka huu, kwa mwaka jana 2023, kwa mujibu wa tathmini ya shirika la utalii duniani UNWTO, Tanzania imeweza kuingia katika nchi 20 ambazo waliweza kuwa na watalii wengi zaidi na kupata idadi kubwa, lakini kuona ukuaji katika sekta. Lakini tunafurahi kuona kwamba kwa mwaka jana pia peke yake tu katika idadi ya watalii au mapato tumeweza kupata zaidi ya asilimia 24, tumeweza kuona ukuaji ukiendelea kukua. Kwa kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini binafsi yangu nawashukuru sana taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kipekee nawashukuru sana wadau wote na wafanyabiashara katika sekta ya utalii kupitia sekta binafsi na wadau wengine wote wa hifadhi, kwa sababu wao wanapofanya shughuli nzuri katika uhifadhi, basi inatusaidia pia kuweza kuwa na vivutio vizuri zaidi vilivyotunzwa, vilivyohifadhiwa, ambavyo vinaweza pia kutuletea watalii wengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mfano kwa leo nimeweza pia kuwatembelea washiriki wetu katika mabanda yetu hawa kampuni 100, lakini nimefurahi kuweza kukutana na kampuni kubwa duniani inaitwa TUI au TUI Group, kampuni ambayo wana ofisi zao pia hapa Ujerumani, kampuni ambayo wana hoteli zaidi ya 400 duniani. Ukiangalia tu kwa Zanzibar peke yake mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu watazindua hoteli yao ya 9, na wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa upande wa Tanzania bara wanaendelea pia kufungua, wana safari nyingi za ndege pia kuleta watalii katika hifadhi zetu, lakini tumewahamasisha waendelee kuongeza uwekezaji wao kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara, lakini tumewahamasisha pia waendelee kujenga hoteli mbalimbali zaidi kwa Tanzania bara pia, lakini pia kuendelea kuwekeza katika ndege za kukodi, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ndege nyingi zaidi kwenda katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya Tanzania. Lakini la mwisho tumeendelea pia kuwaomba na kuwasisitiza waweze kushirikiana na sisi kama serikali katika kutangaza utalii wa Tanzania katika ndege zao, lakini vile vile katika hoteli zao, na tuweze pia kufanya kampeni mbalimbali za matangazo ya utalii kwa pamoja. Lakini la pili, nimeweza pia kukutana na kampuni kubwa ya Czechoslovakia, kampuni ambayo inapeleka watalii duniani zaidi ya asilimia 85 kutokea Czechoslovakia, na wameonyesha utayari wa kuweza kushirikiana na sisi ili kuweza kuleta watalii wengi zaidi kutoka Czechoslovakia. Lakini vile vile wana matangazo mengi sana katika televisheni zao au katika runinga zao, na wenyewe wameonyesha utayari wa kuwa nasi. Lakini la tatu, nimeweza pia kupata kampuni kubwa ambayo ina watalii au inasafirisha watalii zaidi ya milioni 1.2 duniani, ambayo makao yao makuu yako Miami, Florida, Marekani pamoja na Puerto Rico, na wenyewe pia wameonyesha utayari wa kuja kushirikiana na sisi, na kwa kuanzia mwezi wa 5 wataleta kampuni za utalii au travel agency zaidi ya 40 kuweza kutembelea maeneo mbalimbali. Lakini mwisho tumeweza kukutana pia na wadau kutoka Afrika Kusini, shirika ambalo linasafirisha watalii wenye ulemavu ambao wanapenda pia kuona ni namna gani tutatengeneza package mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili waweze pia kuja kutembelea Tanzania. Kwa bado tunaendelea na tutaamini tutaweza kupata kampuni nyingi zaidi zenye interest ya kutembelea Tanzania.